Sawa. Nitafanya hivyo kwa heshima yako.
Nitasahihisha ukinipa last chance.
Nakupenda Raji.
Ukinipa last chance, dadi nitapendana na wewe. Ukinipa last chance.
Ni vigumu sana mwanamke kueleza hisia zake kwa mtu anayempenda. Ila nimeona kwa sababu sitapata tena nafasi, bora nikwambie ukweli. Raji, nakupenda.
Last chance, last chance.
Mungu akuongoze uendako.
Nitabadilika, nitasahihisha ukinipa last chance. Mapenzi kiama nioma yaliniendesha ya kuishia moyoni tu, mpaka kwa damu yalinilewesha. Ukinipa last chance, dadi nitapendana na wewe. Ukinipa last chance.
Mima, pole sana kwa unayopitia, lakini sidhani kama nitakuwa na la kukusaidia. Cha msingi ni kuache ufikirie, uangalie jinsi gani unaweza ukapata hiyo ada.
Naomba unisaidie. Yaani sasa sina namna nyingine yoyote itakayonisaidia kulipa hii ada. Nakuomba sana.
Mima, hasa mimi nakusaidia japo. Unajua fika kwa mimi na familia na watoto wanitegemea. Hivi nawezaje kutoa pesa nyingi kama hiyo kulipia ada wewe bure bure tu? Kwenda kuingia akilini? Mima, kuna hilo unashindwa kujiongeza kweli? Ah, Mima tafadhali bwana.
Basi sawa lecture, nimekuelewa. Ngoja nikaangalie namna ya kufanya.
Lakini naomba ukumbuke umeshapewa muda wa kutosha. Usipolipa ada kipindi hiki utafukuzwa chuo. So, akili kichwani mwako.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa.
Vipi sasa, amekuelewa?
Anielewe wapi? Ndio kwanza ameniambia nikichelewa kulipa tafukuzwa chuo.
Pole sana rafiki yangu. Sasa ngoja mimi nijaribu kukusaidia. Nikishindwa nitakwambia. Nipe leo na kesho.
Nashukuru sana rafiki yangu. Asante kwa wema wako.
Sawa, twende tukatafute chai.
Vipi, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naongea na mama kwa simu.
Oh, anaendeleaje?
Niko poa kabisa, jambo.
Sawa, twende uwanjani tukafanya mazoezi kidogo.
Lakini mi sina nguo za mazoezi.
Usijali, nitakupa za kwangu.
Baby, afu jua nina shida ila nilikuwa naogopa kukwambia.
Una shida gani mpaka unaogopa kuniambia baby?
Nilikuwa nina shida kama ya 100,000 hivi. Mama yangu anadaiwa vikoba na wamemwambia asipolipa wanamfuata leo nyumbani.
Baby, ila vikoba sikalipa juzi tu. Leo tena nadaiwa.
Ana vikoba sehemu mbili. Na mimi mwenyewe kaniambia sasa hivi, yani kanishtukiza.
Baby, sema hapa nilipo mimi na 100,000. Nikisema nikupa alafu mimi nitakosa la nauli unajua.
Basi sawa. Kama ni hivyo, nipe mimi 80,000 alafu wewe ubaki na 20,000 ufanye nauli.
Wewe nipige tu alafu nije nikukute na mwanaume mwingine.
Jamani baby, wewe ulishawahi kusikia nina mwanaume mwingine hapa?
Nakuamini kwa sababu si kukuona. Haya. Chukua hii hapa kamtumie mama.
Asante baby, basi ngoja niende nikamtumie mama. Nakupenda.
Okay. I love you too baby.
Haya, bye.
Okay, bye. Yaani udem kashamkubalia Benly. Hapa lazima nimtokee mapema kabla hajamaliza. Atakayewahi ndio atakayekula nyama.
Wakati unaendelea na masomo, Kazi muhimu sana kutoka 066. Kama upo tayari nikuingize kwenye system.
Open 06, close 077. Ready to go.
Pole sana kwa matatizo unayopitia. Unaonekana kabisa huna amani kwenye maisha yako.
Nani amekwambia mimi sina amani kwenye maisha yangu?
Ah, unaonekana tu, ila kama utahitaji msaada, niko tayari kukusaidia.
Wala sihitaji msaada wako. Halafu nimeshakwambia mimi siwezi kuwa na wewe hata unipe nini. Nimeshasema sitaki, sitaki basi.
Haya, ngoja tuone tutafika wapi.
Bwana, mimi naomba namba basi niingie.
Wewe ingia zamu yangu.
Unamwona yule? Anadondoka muda si mrefu.
Umejuaje kama ataanguka?
Nimehisi tu. Mtu mwenye miguu kama fito anawezaje kucheza mpira?
Hello?
Hello baby. Umeamkaje?
Nipo salama kabisa. Sijui wewe unaendeleaje mami.
Niko poa tu, ila nimekumisi sana mwenzio. Natamani leo tuonane na kuna kitu nataka nikwambie.
Okay. Mimi ndo najiandaa kwenda kazini sasa hivi. Kama unaweza kuniwahi, tukutane sehemu.
Sawa. Mimi nitakuja popote utakaponiambia.
Okay. Ngoja nakupigia sasa hivi.
Haya.
Babe, hivi ukiniangalia uso unagundua nini?
Mimi nakuona upo kawaida tu, hakuna mabadiliko yoyote.
Yaani wewe hata hujui kuangalia. Uoni? Uoni uso nilivyoharibika? Yale mafuta ulioninunulia yamenikataa.
Mpenzi wangu, mimi sioni mabadiliko yoyote na wala sioni kama hayo mafuta yamekukataa.
Bana. Mimi sitaki, naomba hela nyingine nikanunue mafuta.
Mafuta ya 300,000 tena?
Ndiyo. Sasa mimi nitapaka mafuta ya shilingi ngapi? Au unataka nipake ya shilingi 1000 niendelee kuharibika zaidi?
Sawa, mimi nitakupatia, lakini sitaki nikuone na mwanaume mwingine yoyote yule.
Jamani baby, kwa hiyo huniamini? Ulishawahi kuniona na mwanaume tofauti na wewe?
No, mimi nakwambia tu kwa sababu akili yangu mimi naijua. Nikija nikikuona na mwanaume mwingine nitamfanyia supu.
Jamani baby, usiwe na mawazo hayo. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Sawa, ngoja nikutumie mwamala.
Asante sana baby.
Usijali, lakini nina ombi moja kwako.
Ombi gani baby?
Leo nataka uje nyumbani. Nimechoka kila siku kwenda hoteli.
Wow baby. Sawa basi, ngoja kwanza mimi niende nyumbani nikeke vitu vyangu sawa. Then utanielekeza nije.
Sawa, lakini usichelewe. Unajua mimi naishi na kijana wangu na sitopenda akukute.
Sawa basi, ngoja niwahi.
Nakuonea huruma sana Melissa. Wewe ni msichana mrembo sana unajua. Na unapaswa kuchagua mwanaume sahihi wa kufanana naye. Nikushauri kitu. Achana na Bentley. Sio mwanaume sahihi kwako.
Acha unafiki wewe. Mimi nilijua wewe ni kijana unayejielewa. Kumbe hamna kitu, bure kabisa.
Sasa ngoja nikufundishe kitu. Siku nyingine ukienda kumtongoza demu, tumia swaga zako, usimkandie mtu wake.
Mwanaume huwa hagombani mwanamke. Tena nakushauri, hakufai bro.
Ehe. Hata mimi nilikwambia yule mwanamke hakufai, wewe ukang'ang'ania. Unaona kilichokukuta?
Uliniambia lini?
Point of correction, sio mimi, according to my boss.
Maxi, punguza mdomo.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ule bado kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao lapata karaha, hali ya kuwa kuna
Vipi, mbona upo peke yako?
Nipo tu najaribu kupoteza mawazo.
hapo mwanzo niliteleza.
Sasa mimi nimepambana kadri ya uwezo wangu, nimepata 400,000. Hiyo nyingine sijui 100,000, utaangalia namna ya kuipata. Shika hii hapa.
Sijui nikushukuru vipi rafiki yangu. Asante sana, Mungu akubariki.
Sawa. Sasa mimi naondoka, nitarudi baadaye kidogo, kuna sehemu muhimu nataka niende.
Aya, ila kuna kitu naomba nikuulize.
Uliza tu.
Hapa chuoni una date na nani?
Hapana. Mimi mtu wangu yuko nje kabisa na hapa. Na wewe nakushauri, kama unataka mtu tafuta nje huko. Aachana na vijana wanaonuka maziwa ya mama zao. Wow baby. Nyumbani kwako pazuri. Mpaka nimetamani kuishi hapa.
Usijali, siku moja utakuja kuishi na mimi hapa. Nitaitengeneza hii nyumba vizuri zaidi ya hivi ambavyo umekuta sasa hivi.
Haya. Ila ujue nina wasiwasi.
Oh, come on. Wasiwasi wa nini sasa?
Hauishi na mwanamke kweli hapa wewe?
Hapana. Hapa naishi na kijana wangu, na akitoka saa hizi anarudi usiku. Ndio maana nikakualika wewe uje mchana huu.
Kwani akijua kama mimi ni mama yake kuna shida gani?
Hakuna tatizo, Lakini tusipendi mwanangu ajue siri zangu. Unaogopa nini sasa? Kuwa na amani.
Leo yamenikuta.